Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Naam, ndugu zangu, tunaendelea na mlango unaozungumzia vita vya Uhud, na sasa tutatazama mlango wa 11, alqatila, waliouawa. Wakutila mina muslimina fi Uhudin, na waliouliwa katika Waislamu katika vita vya Uhudi, aktharu min 70, ni zaidi ya 70. Wa mina mushrikina 23, na washirikina waliouliwa walikuwa 23. Wakad mathalat Quraish biqatli almuslimina tamthilan fadhi'a, na hakika walizicharanga washirikina maiti za Waislamu katika hali ya fedheha kubwa. Wakutila fi hadhihi alghazwati Hamza, na katika vita hivi aliuliwa Hamza amu Rasuli sallallahu alaihi wasallam, ni baba mdogo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qatalahu rajulun ismuhu Wahshiyun, alimu Hamza ni mtu anaitwa Wahshi. Wabakarat batnahu imra'atun, na kuna mwanamke alilipasua tumbo la Hamza. Wa akhadhat kabidahu, na akachukua ini lake, litaakulaha, ili alile, falakatiha, akalitafuna, thumma arsaltaha, kisha akalitema. Wakad hazina alayhi ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam wa amara bidafni jamii ash-shuhada, na hakika Mtume sasa alihuzunishwa sana na akaamrisha wazikwe mashahidi wote, fi thiyabihim allati kutilu fiha, wakiwa katika nguo zao zile zile ambao wamekufa ndani ya nguo hizo. Walamma raja almuslimuna ila madinati, zama Waislamu waliporudi Madina, sakhira bihim alyahudu walmunafiqun, waliwacheza shere Mayahudi na wale wanafiki. Waqalu ikhwanihim, na walisema kuwaambia ndugu zao, lau kanu indana ma matu wa ma kutilu. Wanafiki hawa walisema lau mungekuwa pamoja nasi msinge, lau kanu indana, lau wangekuwa pamoja nasi, ma matu, wasingekufa, ma kutilu, wala wasingeuliwa. Haya ndiyo yalikuwa maneno ya wanafiki ambao walikuwa ni maadui wa ndani katika kundi ama katika jamii ya Waislamu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.